2016. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Na bunge limerejelea vikao vyake baada ya muda mrefu, mtazamaji, wa likizo ya kufunga mwaka 2015. Baadhi ya mambo muhimu ambayo yanatarajiwa kuangaziwa ni makadirio ya bajeti ya mwaka 2016 2017. Kando na hayo, pia kamati za bunge zinatarajiwa kufanyiwa marekebisho na kuwachuja wabunge ambao wanaunga mkono vyama vya upinzani. Aidha, ile miswada 28 ambayo inatakiwa kujadiliwa na kupitishwa katika muda uliowekwa. Kikao hiki kinafanyika kukiwa na harakati za wabunge kupimana nguvu kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao. Na basi tutaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki ambaye yuko bungeni ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na vikao hivyo ambavyo vinaendelea kule bungeni. Basi Mtalaki, wapo unanipata, tueleze ni masuala gani ambayo yameangaziwa kufikia sasa.
Naam, asante sana Mary Kilobi. Kwa sasa ndio kikao kimeweza kukamilika maana dakika chache tu zilizopita, na baadhi ya mambo ambayo yameweza kufanyika hii leo, basi bunge la 11 limeweza kujadili na kupitisha ile kamati ambayo ni muhimu, ni kamati ya shughuli za bunge. Kamati hii basi ndio muhimu katika shughuli zote ambazo zinaweza kutendeka hapa bungeni katika kipindi cha mwaka huu. Na katika kamati hii basi kumekuwepo na baadhi ya mabadiliko. Chama cha ODM kwa upande wao wamefanya mabadiliko matatu. Mheshimiwa Mwashetani Khatib basi ameweza kuondolewa na mahala pake kuchukuliwa na Mishi Mboko ambaye ni mwakilishi katika kaunti ya Mombasa. Pia tuko naye Ben Momanyi ambaye ni mbunge wa Buraro, mahali pake wamechukuliwa na Chachu Ganya ambaye ni mbunge wa Hor Kaskazini, na vile vile mbunge wa Lang'ata Joash Oluch basi mahali pake pameweza kuchukuliwa na Chris Wamalwa ambaye ni mbunge wa Kimilili. Kando na hilo pia upande wa Jubilee wao hawajaweza kufanya mabadiliko yoyote, na wamekuwa wametumia sababu za kwamba wajumbe wao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii na wamekuwa wakifanya kazi kwa vizuri, hivyo basi waliona ni vizuri, ni vyema waweze kuendelea na shughuli hii. Upande mwingine labda kwa kuhusiana na kuondolewa, kulikuwepo na suala la upande wa Jubilee wakitaka kuelezwa ni kwa nini basi wale wajumbe wameweza kuondolewa, iwapo ni maneno ambayo yanahusiana na misimamo ya kisiasa au ni utendakazi. Ifahamike kwamba mbunge yote anayekosa vikao vitatu katika bunge basi huwa anaruhusiwa kuondolewa. Pia kuna swala la mwisho ambayo ni masuala muhimu ambayo na bunge la 11 ambalo limependekeza basi kuweza kujadiliwa mwaka huu wa 2016. Kuna swala la ile ripoti ambayo wamesema ni muhimu mno katika masuala ya mwananchi wa kawaida. Mbunge wa Rarieda Fred Gumo basi aliweza kutaka bunge kuweza kuwasilisha zile ripoti muhimu kama vile ile idara ya mahakama inayohusiana na ufisadi. Swala lingine pia ni usalama, utalii, uchumi na utekelezaji katiba. Jambo hili basi bunge la 11 likuweza kufanya katika kipindi cha mwaka 2015. Mwaka huu wameahidi basi wanaweza kutekeleza. Kwa sasa basi naweza kuregesha kwako Miliki Robi kwa mengi zaidi.
Sana Francis Mtalaki. Bila shaka mtazamaji, Mtalaki yuko huko bungeni, ataweza kufuatilia vikao hivyo na kisha atatuletea taarifa kamili katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na tukiendelea na taarifa zetu, leo ni siku ya kuadhimisha ukuaji wa mtandao wa internet ulimwenguni kote. Maudhui ya maadhimisho hayo ni husika vyema katika kuboresha enzi ya mtandao wa internet. Swala hili linaibuka baada ya kampuni ya burudani ya mitandao ya Marekani Netflix kuanza kutoa huduma zake nchini Kenya, huku malalamiko yakiibuka kuhusu baadhi ya vipindi ambavyo vinapeperushwa. Waziri wa masuala ya jamii, utamaduni na michezo Dr. Hassan Wario amesema kwamba taasisi husika za ukadiriaji ubora zitahusika pakubwa katika kutathmini yanayotangazwa kupitia mitandao.
We are starting a process of engagement, of discussion, as the board also tries to find its middle ground as they go about their work. And it's very healthy discussion. We are not going to impose any unpalatable rules and regulations on Kenyans. We are not in the business of trying to stop the internet from growing. We are not in the business of trying to stop technology. Kenyans on Twitter are known. There's a whole army out there. And Twitter have reduced the entire world into so-called global, truly global village.
Na seneta wa Kakamega Boni Khalwale na mwenzake wa Vihiga George Khaniri wamewahimiza wapiga kura kutoka eneo la Magharibi kujiondoa serikalini ama kwenye serikali ya Jubilee mwaka ujao. Vilevile wamewahimiza wapiga kura kuendelea kufaidika na kufurahia miradi ya serikali, lakini wapigie kura upinzani. Walikuwa wakizungumza katika mazishi ya kakake Khalwale katika kaunti ya Kakamega.
Malinya Ikolomani, Kakamega. Wakati huu hali ilikuwa tofauti. Hafla ya maziko mwanzo wa wiki huwa si desturi katika eneo hili, lakini seneta wa Kakamega Boni Khalwale alikuwa hapa kumzika kakake mkubwa Henry Khalwale aliyewahi kuwa mkuu wa shirika la Posta. Wawakilishi wa kaunti takriban 12 walikuwemo. Vinara wakuu wa CORD hawakuwepo, pengine kwa sababu ya mkimbio ya kisiasa inayoendelea huko Malindi. Seneta wa Vihiga George Khaniri aliwakashifu magavana wanaoendeleza ubadhirifu wa fedha.
Tutakuwa wakali sana. It is not going to be business as usual. Kama Senate tutaweka mguu yetu chini. Kama kamati ya PSC tukiongozwa na Dr. Boni Khalwale, tutahakikisha magavana wale ambao wameiba pesa za wananchi, wapende wasipende, watalipa.
Seneta wa Kakamega alipopata nafasi yake kwenye jukwaa.
Mwende nyumbani mkijua mwaka ujao Khalwale na Wetang'ula na Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Odinga tutaweka mbinu na ni lazima tuokoe Kenya yetu. Vile mnaona pesa ya Jubilee imeingia kupitia kwa waheshimiwa wetu aliyekuwa wa Shinyalu, yule wa Ikolomani, nini nini, musitetemeke. Tunataka pesa ya Jubilee itembee, mkule hiyo pesa, lakini wakati wa kura sisi tutakuja hapa.
Kwa sasa malumbano ya kisiasa yazidi kuwagawanya wakazi wa eneo hilo, kwani wamekuwa wakitofautiana kwa siku nyingi kabla na hata baada ya mfumo wa vyama vingi kuanza kutumika. Dorcas Wangira, KTN News, Kakamega.
Na wabunge wa muungano wa CORD wanataka vifaa vya BVR vitakavyotumika kuwasajili wapiga kura kusambazwa katika kila kituo nchini. Kadhalika wamesema kuwa hawataunga mkono mswada wowote wa kutaka kuahirisha tarehe ya uchaguzi mkuu ujao kutoka Agosti mwaka ujao jinsi katiba inavyosema. Walikuwa wakizungumza katika makao makuu ya chama cha Wiper hapa Nairobi. Na sasa kwa njia ya simu tunaungana na mwanahabari wetu Jeff Kirui akiwa katika makao makuu ya Wiper aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mkutano huu ambao umeendeshwa hii leo. Jeff, iwapo unanipata, tueleze zaidi kuhusiana na mkutano huu.
Naam, asante sana Mary Kilobi. Leo wanasiasa kutoka mrengo wa CORD wakiwemo hasa wale kutoka bunge la seneti na bunge la kitaifa wamefanya mkutano kuhakikisha kwamba wanaweka mrengo wao wa kisiasa katika hali nzuri. Baadhi ya mambo ambayo yameyashughulikia ni kuhusiana na ile zoezi ambalo linatazamiwa kuanza kwa muda wa wiki moja ijayo, ambayo ni ile ya kusajili wapiga kura, wakisema kwamba wanataka IEBC ama ile tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba vile vifaa vya kupiga kura vimeweza kusambazwa katika kila kituo cha kupiga kura, wala si wadi kama ilivyokuwa imetangazwa na tume ya IEBC. Baadhi mengine ya mambo ambayo wameweza kuangazia ni kwamba wanataka bajeti iangaziwe, wapate kwamba zile pesa ambazo zinatolewa ziweze kuelekezwa kwa maendeleo. Na mambo ambayo wamezungumzia ni kwamba hawataki pesa za bajeti zielekezwe kwa miradi kama ile ya NYS, wakisema hiyo ni baadhi tu ya mipango ya serikali ya Jubilee kuhakikisha kwamba pesa zinafujwa. And then, na baadhi ya mambo mengine ambayo wameweza kuzungumzia ni ile kutoa, yani baadhi ya mambo ambayo wameweza kuzungumzia ni ile kutoa nidhamu, kuhakikisha kwamba nidhamu katika chama kimeangaziwa. Baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanataka walikuwa wameasi chama wamesema watayazungumzia hayo katika bunge litakaporejea vikao vyake. Naam, Kilobi.
Na pengine kuhusu uchaguzi mkuu ujao wamesema nini?
Naam, kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao hawajaweza kuzungumzia hayo, lakini wanasema wanataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata fursa ya kujisajili kundali, kwa sababu wanasema kwamba iwapo mwananchi atapata nafasi ya kujisajili, unakumbuka kwamba mwezi uliopita tume ya IEBC ilisema kwamba Baadhi ya changamoto zinazoikumba mrengo wa CORD ni kwamba katika ngome zake wapiga kura hawajajisajili. So sasa wanataka kuhakikisha kwamba katika ngome zao wameweza kufanya kampeni za kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata fursa ya kujisajili kama mojawapo ya mbinu kuhakikisha kwamba wanatoa utawala mwaka 2017 itakapowadia.
Naam, asante sana Jeff Kirui. Mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambayo anafuatilia na utaipata kwa kina katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na basi kwa taarifa za Mbiu ya KTN tunakomea hapa. Ungana nami kwenye KTN News tuendelee na taarifa za leo mashinani. Jina langu ni Mary Kilobi.